Hivi vyuo vya VETA vya serikali vina madaraja mawili. Kuna vile ambavyo vinajengwa kwa ajili ya mkoa, vinakuwa ni vikubwa zaidi, vinakuwa na mambo mazito zaidi ya kufanya, na vya wilaya. Kwa hiyo sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa vyuo vya mikoa minne. Hapa Geita, Simiyu, Njombe na Rukwa. Na tukimaliza humo tutakuwa tumebakiza mkoa mmoja tu ambao hauna VETA ya mkoa, na mkoa wa Songwe, lakini fedha tayari tunayo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi huo. Kwa kikubwa ilikuwa ni kukagua tu ujenzi unavyokwenda, kuangalia maendeleo. Najua hapa walitakiwa wakamilishe kazi tarehe 30 mwezi huu. Kwa hakika hawezi kukamilisha. Kwa hiyo inabidi tuangalie ni timeline ipi tunaweza tukawapa, lakini overall naona kazi inakwenda. Kumekuwa na changamoto kwenye site hii. Mwanzoni kulikuwa na mkandarasi alifanya kazi, kukawa na dispute kubwa, mambo yakashindikana, ikabidi kuachana na mkandarasi huyo. Na mkandarasi tumeachana naye, lakini naye anadaiwa na watu walikuwa na supply. Kwa kuna changamoto site hii naelewa kidogo kwani tumechelewa. Mwendo tunaoenda nao sasa hivi nadhani ni mzuri. Kikubwa ni mambo mawili. Moja, tunazidi kujifunza jinsi ya kudesign hizi VETA huko mbele tunakwenda, kwa sababu tutakuwa na VETA nyingine tunajenga takriban 60 na kitu. Kwa kuangalia tu hapa mchoro ambao ilishafanyika mwanzoni na changamoto ambazo tutazipata, nadhani tunajifunza na tumekubaliana sasa hivi michoro yote iwe inakuja, sote tupate namna ya kuzungumzia na wadau wengi waione. Kulikuwa mna sababu ya kuwa na vikarakana vidogo vidogo vingi namna hii. Kwa hiyo ujenzi huu unatupa shule uzoefu na namna ya kusonga mbele kufanya vizuri zaidi. Lakini la pili kubwa ni kwamba ukiangalia maudhui yatakayofanyika hapa, hatuna masuala ya madini. Lakini Geita kwa kweli ni mkoa wa madini na kuna migodi mingi mpaka watu binafsi na migodi mikubwa. Najua nilivyokuwa naongea na balozi wa Canada muda sio mrefu sana kabla hajaondoka, aliniambia kwamba makampuni ya madini yangependa kushirikiana na taasisi zetu kufanya mafunzo kwa Tanzania ili kuweza kufanya shughuli nzuri zaidi za madini. Kwa hiyo tutamwandikia barua waziri wetu wa madini Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, tumuombe aongee na makampuni kama anaweza kafanya kazi na sisi kutupa hata na wenyewe mitaala ipo, nadhani muhimu tuitumie na tufanye nini ili chuo hiki cha VETA hapa Geita kiandae vijana hapa majirani hapa waweze kwenda kufanya kazi katika masuala ya madini na yale ambayo yanahitaji ujuzi wa hali ya juu zaidi kwenye polytechnic level, Arusha Technical College itake up kwa ajili, kwa sababu tayari wanafanya hizo shughuli ili tuandae watu. Na maelekezo tulionayo kutoka kwa rais wetu ambaye kila mtu akiona na mantiki ni kwamba elimu tunayotoa imwandae mhitimu kwa ajili ya kumudu maisha katika eneo analoishi, na vile vile limwandae kuweza kumudu maisha katika utandawazi, aweze kufanya kazi mahali popote duniani, lakini kwanza na aweze kufanya kazi hapa hapa Geita. Kwa vijana wanaosoma VETA hapa Geita, yale ambayo yanasomeshwa hapa yaweze kuandaa na mining, madini ni kitu muhimu sana, na akifundishwa vizuri atafanya kazi Kongo, ataenda Zambia, ataenda nchi nyingine sehemu mbalimbali, kwa sababu atamudu sasa kufanya kazi kwa utandawazi. Kwa hiyo tutarudi tena, pengine mimi au naibu waziri kuja kuangalia maendeleo ya kazi. Tunatarajia, mimi naamini pamoja na timeline iliyoko na wataalamu, mwisho wa Novemba tutakuja kukagua na tunatarajia tukabidhiwe majengo tayari kwa kuanza walau kuanza kuendesha kozi. Kwanza nimeona changamoto kwa jicho langu mimi mwenyewe, nimekuta tayari walishaweka X. Kwa mfano sehemu za milango ambayo ilikuwa haijakaa vizuri ameshaweka X, na milango mingine inaondolewa kurudishwa milango ambayo inatakiwa. Kwa kiasi fulani nawapa heko, tusiwe tu kuja kukosoa, nawapa heko kazi mliofanya. Kingine ambacho nimekiona kama nilivyosema ni jinsi ambavyo eneo lote lilipangwa. Nadhani inabidi tufanye vizuri zaidi. Unaona kuna karakana nyingi, nyingine ndogo ndogo tu. In fact jengo moja la karakana lingeweza likaaccommodate mambo mengi kama tulivyoona Simiyu. Tumejifunza kutoka kule. Kwa hilo ni kubwa, nadhani wanaosimamia kazi wanaenda vizuri kwa yale niliyoona. Lakini niliagiza na nashukuru kwamba management na wahandisi na wataalamu kutoka Arusha Technical College ambao kwa kweli ndio wanatupa consultant service watakuja Simiyu, nimesema waje na hapa vile vile. Kwa sababu hiki chuo tutakipima kwa hizi kazi ambazo sisi tumewapa. Kama kazi ikienda vizuri tutajua kwamba hata wanafunzi tunaowapeleka kule wanafundishwa vizuri. Kazi ikienda vibaya itatupa mashaka kama kweli management ya chuo ina uwezo wa kuendesha chuo kwa namna ambayo itatoa elimu inayomsaidia mhitimu wa pale. Kwa hiyo kazi hii wanayoisimamia ni kipimo, na mimi natumaini watafaulu vizuri ili na sisi tuwe tujivunie chuo chetu. La kukiwa na mapungufu makubwa sana, na sisi tutachukua hatua ambazo ni kubwa sana.
Kwa sababu wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba elimu tunayotoa kwa vijana wetu, watoto wetu, kwa kweli inakidhi mahitaji, na hatutarajii wale ambao wanafundisha kule wakipewa kazi kama hii wakija wanashindwa kuisimamia. Kama wanashindwa kuisimamia, maana yake hata kufundisha kule hawezi kufundisha vizuri. Nilivyokutana na mkuu wa mkoa jana na katibu tawala na waziri wa madini, wote walizungumza kwamba wanajaribu kuangalia uwezekano wa kushirikiana na makampuni kujenga chuo cha madini. Chuo kikuu cha madini au campus ya chuo kikuu cha madini. Tuliahidi kuwaunga mkono kwenye kufanya hivyo. Lakini sasa level hii ya ufundi, kiasi hiki cha ufundi, tunahitaji vijana vile vile. Sio kuwa na degree tu. Tunahitaji watu ambao watafundishwa katika VETA katika level hii, wakitoka wanaweza kaenda. Ikiwa ni pamoja na namna ya kukarabati ama earth movers ambayo inatumika, mitambo inatumika kwenye madini, waweze kujifunza, waweze kuimudu kazi hizo vizuri. Na sisi tuko tayari kama serikali kushirikiana na makampuni ya madini. Ila sasa mimi narudia tena kusema, vyuo vyetu vinapofundisha watu tunatarajia wahitimu wawe wazuri sana. Kwa maana hiyo, kama ni chuo cha ufundi kimekabidhiwa kusimamia kazi ya ufundi, ile kazi ikiwa shagala bagala inatutia wasiwasi kama kweli wanafundisha vijana wetu vizuri. Kwa hiyo tunataka tuone usimamizi unakwenda vizuri, na chuo chetu cha ufundi cha Arusha kisimamie kazi iende vizuri. Hapa sina malalamiko sana, na hata kaimu mkuu wa chuo chetu cha FTC Sengerema ambao nyinyi ndio conduit ya kuleta shughuli hapa, nadhani mwambie hata mkuu wa chuo kwamba so far naona kazi inaenda vizuri, na ningependa wakuu wote wa chuo wafanye hivyo. Na mkifanya vizuri tutawasifu. Sisi sio kazi yetu kuja kuwalaumu tu. Mkifanya vizuri kazi yetu ni kufanya nini? Tunasema heko. Kwa hiyo hapa kwa ujumla wake, labda mafundi hasa wale wahandisi wakija watuonyeshe mambo mengine, kwa kiasi kikubwa nasema heko kwa kazi ambayo mnaifanya hapa. Kwa Arusha, kwa chuo cha ufundi Arusha, nikichanganya hapa na Simiyu sisemi heko. Nataka nione wabadilike, kwa sababu wasipobadilika tutawabadilisha. Na kuwabadilisha kuna namna nyingi sana za kuwabadilisha, na singependa sana kutumia kauli za namna hii, kwa sababu ningependa watu wawe na ujasiri wa kufanya kazi.